Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Karima Story TV, tupo na Bina. Leo bwana tumefika mpaka Kinondoni studio huku kwa ndugu yetu Issa Tambuu, moja kati ya sehemu ambayo inapatikana magari makali kabisa mjini. Ni miezi miwili mitatu hatujapiga story na tajiri bwana, tukaona iwe sehemu poa ya kuja kumjulia hali, lakini pia kuzungumza yale mengi ambayo tunakutana nayo tu kwenye social media na vitu vingine ambavyo vinahusu biashara ya magari. Issa Tambuu, heshima yako mguu.
Alhamdulillah, khair.
Vizuri.
Safi, karibu sana.
Tambuu Motors inasemaje?
Tunamshukuru Mungu tuko vizuri.
Spidi na
Tunamshukuru Mungu, spidi iko vizuri. Kile ambacho Mungu anatukadiria sisi kinatufikia. Kwa tunasema alhamdulillah, zaidi ya kushukuru na kwa hakuna. Yeah.
nadhani tupo kwenye robo tatu tunaenda kumaliza kabisa mwaka. Kile ambacho ulianza nacho mwaka kama plan za Tambuu Motors, binafsi pengine ukikaa ukisema da, namshukuru Mwenyezi Mungu nimefika sehemu ambayo nilitarajia, au pengine kuna sehemu hujafika, kwako iko vipi yani kwenye kuelekea kumaliza mwaka?
Sasa unajua sisi tunakwenda tunapanga, lakini Mwenyezi Mungu ndo anapanga zaidi, unajua? Lakini kwa kadri ambayo Mwenyezi Mungu ametukadiria, sisi tunashukuru, tunafanya vizuri. Vile ambavyo amekupatia Mwenyezi Mungu namshukuru, kwa sababu ukishindwa kushukuru kwa kidogo alichokupa, hata akikupa kikubwa pia utashindwa kushukuru. Lakini tumefanya vizuri, miongoni mwa wauzaji wa magari ambao wamefanya vizuri sana na sisi tumo. Kwa tunawashukuru watu wote ambao wamesupport, wamefanya biashara na sisi, lakini tunawakaribisha sana Tambuu Motors, lakini tunawataka radhi pia ambao tumewakosea, kwa sababu hatuwezi kuwa wazuri tu muda wote. Kuna namna nyingine tulifanya, tulimkosea mtu, lakini tunajitokeza hapa, tunaomba msamaha, tusamehe na tufanye kazi, kazi iendelee. Yeah.
Tambuu Motors bwana, panapatikana magari mengi sana, yani kila aina ya gari, Toyota, hiyo gari gani unaipata hapa. Gari ambayo imeuzika sana, yani ukikaa kwenye kumbukumbu zako, madaftari yako, unahisi itakuwa na idadi nyingi ya wateja. Ni aina gani ya gari?
Bahati nzuri unajua sisi tunauza gari nyingi Lakini Toyota wanashika namba moja kwa sababu ni kitu ambacho kinajulikana sana. Sisi hasa wa Tanzania tumezoea sana Toyota. Ni kampuni ambayo tumeizoea sana sasa. Sio tu Toyota, Toyota sasa inakuwa imegawanyika katika makundi mengi. Kuna Toyota IST, Harrier, zote ni Toyota. Kwa moja ukizungumza, ukiniuliza gari gani imetumika sana kwa mwaka huu kuuzika, nitakwambia tumefanya kazi sana na Toyota. Wateja wanahitaji sana Toyota. Yeah.
Tambuu Motors umesema ikitokea hata ni tuzo au katika uuzaji magari bora, wakitajwa Tambuu Motors wanatajika. Ikitokea tuzo inawezekana pia mkapewa Tambuu Motors. Siku hizi wanasemaga kutoa maua, kwa mtu anayefanya kitu kizuri unampa maua yake. Ulitoa maua bwana kwa msanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Nikasema imekuwaje yani tajiri? Unajua ni mara chache sana mtu kutoa, ni kuongelea kitu chema ambacho amekifanya mtu, zile hustling na nini. Kile ambacho ulikiposti na kutoa maua ya wazi kwa Diamond Platnumz. Tuanzie kwanza kwenye mafikirio. Ulifikiria nini pengine, kwa sababu watu wanaona
Unajua mimi ni mtu ambaye napenda sana yani niseme kuheshimu kitu ambacho amekifanya mtu mwingine. Umeelewa? Alafu nikishatoka kuheshimu nampa hongera. Kwa hiyo mimi nilifanya kuonesha, yani mimi ni moyo wangu, ukiniuliza Nasibu amefanya kitu gani kwenye muziki, nitakwambia Nasibu amefanya kitu kikubwa sana kwenye muziki. Amefanya muziki umekuwa na thamani, unatizamika. Siku hizi hata wazazi wote ukimwambia mtu fulani anaenda kuwa msanii, inaonekana hata sio uhuni, inaonekana ni kazi ambayo inaweza kumpatia mtu mapesa akawa tajiri akawa nini. Umeelewa? Nasibu ametoa muziki kwenye kile kipindi promoter ndo anakuwa na hela nyingi kuliko msanii. Unamfahamu sijui bro? Nasibu ametoa ule muziki ambayo show ya mtu ilikuwa haithaminiki mpaka wale waandaji wa show ndo wanakuwa wao wanathaminika. Umeelewa? Nasibu ametoa ule muziki ambao ulikuwa unategemewa kwenye media tu, ameuleta mpaka kwenye ma social network. Umeelewa? Kwa hivyo vitu vitatu ukiangalia Nasibu amefanya katika nyanja kubwa. Kwa hiyo ukiangalia sasa kwa jicho la watu wenye uelewa, unajua sasa acha ushabiki. Kwanza mimi ni uelewa, mimi sizungumzii ushabiki. Nazungumzia uelewa. Acha ushabiki, usilete ushabiki, leta uelewa. Kwa hiyo nimekupa vitu vitatu ambavyo muhimu. Ukipiga hesabu kweli Nasibu ametumia njia hiyo kufanya muziki umekuwa una thamani. Sasa kwani usitoe pongezi? Kwa hiyo na kumsifia mtu akifanya kitu kizuri sio kibaya. Tuna shida tu wa Tanzania. Kama kumsifia mtu kitu kizuri unajua sita. Kwa hiyo mimi nimezungumza kutoka kwenye moyo wangu. Sijazungumza kutaka kiki. Kwanza sihitaji hata kiki. Mwenyewe unajua ni mtu ambaye anafanya vizuri. Kwa hiyo sihitaji no. Nimezungumza kitu ambacho nakiona kwangu mimi kwa Nasibu kina style. Natakiwa apewe pongezi. Kwa hiyo ni mtu ambaye amefanya muziki mzuri.
Na mimi namsifia, endelee kukaza, afanye vizuri zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Yale ambayo anayotaka muombe Mwenyezi Mungu atamjalia. Mwenyezi Mungu ukimwomba chochote shekhe anakujalia. Kwa hiyo kwa sababu Nasibu ni mtu mzuri, anajua vitu vya kufanya, anajua kufanya nini, akaze, atafika mbali zaidi. Yeah.
Moja sababu iliyonifanya niseme da leo ngoja niende Tambuu Motors nikamkamate tajiri ni posti yako pia ya leo ambayo inamhusu Diamond pia. Nikaona comment ya watu wanasema ah, huyu Issa Tambuu ana WCB huyu. Huyu kumbe msafi msafi huyu.
Ah, no, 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 watu wasije, I mean, ukweli kabisa kutoka ni moyo, mimi napenda WCB. Napenda zile movement. Unajua mimi napenda mtu ambaye anajituma nini, anafanya mambo. Unajua ukiangalia WCB ni wale watu ambao wana nini hawakubali, unajua wanataka maika eka ili mradi tu watu wapush waendelee mbele.
Wana heka heka ni za hustle.
Na mimi ndio kitu ambacho nachokipenda. Kwa hiyo leo asubuhi nimekaa zangu, nikaona post yake, unajua ile ametengeneza kimsafara. Fanya ndio inavyotakiwa, hata wenzetu wanafanya vile, wanachangamsha wenzetu tukiangalia wasanii wa mbele. Kwa ametengeneza content moja nzuri, migari ile pale, unaona yani kivideo fulani kinavutia. Kwa hiyo mimi nikakichukua nikashare na mimi kwenye account yangu. Na nadhani kimepokelewa vizuri, watu wanacheka nini, lakini ndio lengo langu. Lakini mwisho wa siku na appreciate, ni mtu ambaye anafanya vizuri, anajua kutengeneza content, anajua kutengeneza. Nadhani ndio mtu wa kwanza kutengeneza content. Hiyo nyinyi mnajua bwana. Kuna mtu anamfikia kwa mzee wa content, ile si balaa ile. Kwa hiyo nimefanya hivyo kwa ajili tu ya kuonesha upendo, lakini pia mimi watu wasichokijua bali niwatangazie umma. Jamani, mimi ni WCB. Lakini sema huu WCB wangu mimi sio wa timu. Mimi nazungumzia kile kitu cha ukweli. Akizungumza mtu akifanya kizuri tamsifia. Umeshanielewa? Tuna wasanii wengi wazuri. Sijamaanisha kitu kwamba hamna wasanii wote. Yaani unajua ukiwa shabiki ni kama timu ya mpira, tuna Simba, tuna Yanga, tuna nini, unajua? Lakini sasa kuna ile mtu mimi Yanga, mimi Simba. Hamaanishi Simba hajui kucheza mpira. Kwa hiyo nikiwa ni WCB sio kusema sasa wengine kina Ali hawajui kuimba. No, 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 Ali wasanii wazuri, Harmonize wasanii wazuri, wote kina Mario wanafanya vizuri, kina Chino, lakini kuna ile mtu kutoka kwenye moyo ya.
Kwenye andiko lako la magari yale ya Diamond bwana, umeandika kwamba pia ukitaka magari kama haya Tambuu Motors pia yanapatikana. Kwa haraka haraka, kwa faida ambaye hafahamu, ule msafara inawezekana mtu ameuona, hajui hata yale magari kwamba ile ni Toyota gani nini, ile ni gani. Kwa haraka haraka, ile video ilikuwa na aina gani ya magari na ilikuwa kama mangapi?
Pale kuna gari gani? Sababu pale ameanza na 200 series, ile ni V8. Nadhani kama itakuwa kuanzia 2000, ni series ya kuanzia 2010 mpaka kuja 2017. Akaja na Cadillac, sio eh? Cadillac nadhani itakuwa ni series 2017 18 kwenda huko juu. Akaja ametupiga na gari gani tena pale? Ametupiga na Rolls Royce, sio? Hii Rolls Royce mtanisamee, mimi sio mzungu, mimi Mnyamwezi hiyo hiyo, ameelewa. Rolls Royce moja ya magari ya thamani sana. Alafu akaja tena akapiga nyuma gari gani nyingine? Nadhani kama ni V8 vitu kama vile hicho. V8 nadhani kitu kama vile hicho, sio? Alafu alipotoka hapo nyuma, nadhani kule nyuma tena ni washikaji zake kina Jux na nani na nani. Lakini moja ya msafara mzuri sana, very amazing msafara wa hela. Wewe nisikilizeni, ule msafara mabilioni ya hela yako pale.
Hatari. Nilitaka nikuulize hilo swali kwamba kwa hesabu ya haraka haraka, wewe unajua magari, inawezekana ule msafara ukawa umebeba bilioni ngapi, yani kwa yale magari
Yeah. Zinafika mbili na yeah, zinafika. Zinafika pale. Zinafika bilioni 2 zinafika, ya, zinafika kwa sababu gari ya thamani pale ni ile Rolls Royce na hela nyingi, alafu kuna ma 200 series ya ma RX mazuri, kuna ma Cadillac nayo mazuri, umeelewa?
bilioni 2 na point.
Kwa inafika bilioni 2 na point tena. Kwa so pesa kitoto kiwanda hicho unafungua. Ukiamua kuwekeza.
Hii inatoa fundisho gani kwenye maisha kijana ambaye anafanya muziki, hajawa na shule hivyo na nini, lakini
Yeah, yani maana yake ni kwamba kwanza muziki ni biashara imekuwa sasa hivi. Umeelewa? Hapa sasa ndo kuna ibra kwamba Nasibu amegeuza muziki umekuwa biashara. Lakini mwisho wa siku kila mtu apambane afanye muziki mzuri, bado keki ya taifa ni kubwa hii. Kazi yao ni kufanya muziki mizuri. Na uzuri siku hizi platforms ziko nyingi sana za kufikisha muziki wako. Usitegemee media tu, kuna ma Instagram, kuna ma YouTube, kuna ma TikTok. Yani platforms zimekuwa nyingi sana za kufanya kupush muziki wako na kwenda mbele. Umeelewa eh? Yeah.
sawa bwana, tuko Tambuu Motors. Kuna kitu ambacho huwa nakiona na najiuliza sana kwamba huwa ni moyo wa aina gani ambao unakupelekea kufanya vile, kwamba wafanyabiashara wenzako ambao wanafanya biashara ya magari huwa una share content zao, yani kwamba ni ofisi yake utaiposti pia kwenye page yako ya Instagram na nini, yani ni wachache sana ambao wanaweza kuonyesha hiyo love ya kusupport biashara ya mwenzake ambaye anafanya biashara ambayo inaendana na ya kwake. Kwa nini Issa Tambuu huwa ana support sana biashara za wenzake pia?
Sasa hapo kuna kitu ndani yangu mimi. Mimi nikwambia napenda sana, napenda maendeleo ya mtu mwingine. Yaani mimi napenda mafanikio. Yaani mimi mtu wangu akifanikiwa, hata kama sio rafiki yangu, hata kama namuona, mimi napenda, moyo wangu unafurahi sana sana. Lakini mwisho wa siku sasa mimi kuna kitu siku zote nawaambiaga watu, kila mtu ana riziki yake. Umeelewa sijui? Kila mtu ana riziki yake. Riziki ambayo Mwenyezi Mungu amemkadiria Tambuu Motors, riziki hiyo hiyo atakadiriwa QFK Motors, atakadiriwa FAU Motors, atakadiriwa si Mlimani City Motors, atakabidhiwa Dodoma showroom, atakabidhiwa sijui nani nani. Umeelewa? Yaani watu wote watakadiriwa riziki zao. Kila mtu ana riziki yake. Yaani hakuna eti riziki ya Tambuu Motors ataichukua Dodoma showroom. Hakuna riziki sijui ya Fau Motors ataichukua nani huyu. Sijui riziki ya magari mjini ataichukua Tambuu Motors. Kila mtu ana riziki yake. Mwenyezi Mungu amemkadiria kwamba wateja wa Tambuu Motors wote watafanya riziki kwa kiwango chako, huyu sijui magari mjini atafanya kwa kiwango chake, sijui KFK Motors atafanya. Yaani kila mtu atapata wateja kwa kadri Mwenyezi Mungu alivyo kadiria. Ndivyo, na hata sisi hata dini imetuelekeza hivyo kwamba Mwenyezi Mungu anampa mtakaye na kila mtu ana riziki yake hapa. Hakuna atakayetokea kuchukua riziki yako wewe. Zaidi labda ataichelewesha tu, lakini riziki yako iko pale pale. Kwa mimi kupost ni sehemu ya ku show live na washikaji, kwa sababu mwisho wa siku biashara hizi tunategemeana, Unajua hii industry ya magari ilivyo tunategemeana. Wewe unaweza kuwa una gari fulani, wewe siku ni stock yako limeisha, lakini mshikaji wako labda Fau Motors au Dodoma au KFK hawanayo gari hiyo. Umeelewa? Nakuletea, unafanya biashara. Ndivyo ilivyokuwa. Kwa tunafanya biashara kama mapenzi makubwa sana. Mimi ni mtu ambaye napenda amani, napenda furaha, napenda yani kufurahishana. Kwa hiyo ndio maana najaribu kuonesha jamii kwamba tunaweza tukafanya biashara kwa kushirikiana hata kama tunafanya biashara moja.
Kuna video bana mnapostiki mkiwa na Doto, sometimes inakuwa kama jokes, mnakuwa mnachangamsha na nini, lakini kuna namna watu wanaweza wakaichukulia. Kwa mfano, Doto kusema kwamba hizi mali usizichukulie kama ni za kwako peke yako, inatakiwa uambie Watanzania kwamba pia na yeye ana chake kwenye Tambuu Motors. Ni kweli kwenye biashara ya Tambuu Motors kuna share pia ya Doto Magari?
Doto kijana wangu maneno utamuweza, lakini tunafanya vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumekuwa tukifanya vitu na mimi kwa moyo wangu mimi naona ni vikubwa sana, kwa sababu kitaka kujua mimi naona ni vikubwa. Mimi nimefanya tours Morogoro juzi. Miaka mitatu Morogoro nimekuwa nikifika nikipita pale hamna ananijua. Lakini nienda Morogoro kila mtu aliomba kupiga picha na mimi. Umeelewa eh? Kwa hiyo ni moja kwamba tumefanya kitu kizuri, kimepokelewa kwa ukubwa sana sana. Hiyo yote ni kwa sababu tuko na Doto tunafanya kitu kimoja. Tumekuwa mashabiki. Yaani unaweza sana mimi ni msanii wakati mimi nafanya biashara tu. Kwa umeelewa? Kwa hiyo kakangu ana mchango mkubwa sana Doto, na mimi moja ya mtu ambaye namheshimu na appreciate ni Doto, na naomba Mwenyezi Mungu atujalie tufanye kazi kwa mapenzi, upendani, na mwisho wa siku basi tutafika mbele zaidi. Yeah.
Bado hujatujibu kwamba kwenye Tambuu Motors kuna share ya Doto Magari.
Yupo si jamani, sisi tuko tunafanya kazi. Na kitu kizuri ninachoshukuru Mungu, Doto mwenyewe amekuwa anajiweza sasa hivi. Ni kasa kama mtu ana gari zake 4 5 tayari ana uwezo wa kifedha. Ushanielewa? Ndio maana akikwambia anashare naye anashare. Kwa sababu kama mtu ana gari 4 5 za kwake, si ni tayari pia ana kipato cha kipesa. Kwa hiyo ni mtu ambaye anafanya vizuri sana sana.
Unajenga sana nyumba za jengauza Isa, lakini wanasema msanii wako hajajenga, anapanga tu. Sasa kama mnashauriana mambo mema, pia humshauri pia kwamba apate mjengo.
Hiyo surprise nyi tulieni, tutawa surprise.
Surprise.
Haya nyi tulieni hivyo hivyo. Yeah.
Mambo mazuri yanakuja.
Yeah, mambo mazuri yanakuja.
Yeah. Sawa bwana, sisi tumefurahi tumefika Tambuu Motors, umetuambia kuhusu mengi ambayo yapo Tambuu Motors. Mwisho wa mwaka bwana, kunakuwa na mambo mengi, kampuni nyingi zinakuwa na offers, zinakuwa na discount na nini. Tambuu Motors kwenye kuelekea labda vipindi vya sikukuu hivi, wateja wako na watu ambao wanawasupport wategemee nini?
Kwanza tunakuwa tuna maofa makubwa unajua. Kwanza sisi ndo watu pekee tunauza magari bei rahisi Tanzania hii. Ushanifahamu? Bei rahisi afu magari yamenyooka. Kwa hiyo kipindi cha kuelekea sikukuu za mwisho wa mwaka tutakuwa tuna bei rahisi zaidi. Sio, umenielewa? Tuna bei rahisi lakini tutakuwa tuna bei rahisi zaidi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana waje Tambuu Motors, tutafanya nao biashara kwa uaminifu mkubwa sana. Sababu si kitu cha kwanza tunakufanya wewe unakuwa familia yetu. Tunakuhudumia kwa uaminifu lakini tunakupa gari ile nzuri sana. Kwa hiyo wakaribia Tambuu Motors, tupo, tutawapa kile ambacho wanachokitaka.
Nakushukuru sana.
Karibu sana Tambuu Motors.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.